Muite kwa jina lake Bwana Mayunga Ramadhani.
Mayunga Ramadhani,
Umekubali kumuoa binti yangu Safia Mjungu
umekubali kumuoa binti yangu Safia Mjungu mahari tuliyopatana
kwa mahari tuliyokubaliana mbele ya mashahidi wawili,
mbele ya mashahidi wawili, Uledi Juma na Bwana Selemani.
Uredi Juma na Bwana Seremala. Itika naam.
Naam.
Nimekubali kumuoa binti yako Safia Mjungu
Kumuoa binti yako Safia Mjungu
kwa mahari tuliyopatana mbele ya mashahidi wawili,
kwa mahari tuliyopatana mbele ya mashahidi wawili, Uledi Juma
Uredi Juma na Bwana Seremani.
na Bwana Selemani.
Rudia tena bwana. Muite Mayunga Ramadhani.
Na Mayunga,
Umekubali kumuoa binti yangu Safia Mjungu
umekubali kumuoa binti yangu Safia Mjungu
kwa mahari tuliyopatana mbele ya mashahidi wawili,
kwa mahari tuliyopatana mbele ya mashahidi wawili,
Uredi Juma na Bwana Seremala.
Uledi Juma na Bwana Selemani.
Itikia naam.
Naam.
Nimekubali kumuoa binti yako Safia Mjungu
Nimekubali kumuoa binti yako Safia Mjungu
kwa mahari tuliyokubaliana mbele ya mashahidi wawili,
kwa mahari tuliyokubaliana mbele ya mashahidi wawili, Uledi Juma na Bwana Selemani.
Uredi Juma pamoja na Bwana Seremala. Mwambie nimekwisha kukuozesha, nimekwisha kukuozesha
Binti yangu Sofia, unalia nini mwanangu?
kwa mahari
Tafadhali nakuomba usilie.
Uredi Juma
Mama, ina maana ndoto zangu zimeisha ukingoni mama.
Hapana, ndoto zako ziko pale pale. Hebu mwanangu, nakuomba uifurahie ndoa yako.
Mbele ya mashahidi wawili,
Umesikia mwanangu? Nyamaza mwanangu.
Uredi Juma pamoja na Bwana Seremala. Muulize mara tatu. Umekubali?
Nyamaza bwana. Hebu acha kulia bwana, unaharibu ndoa.
Shangazi, kwa yote nilokuambia, nadhani umenielewa. Mimi nilikuwa nahitaji msaada wako shangazi. Mama anaumwa sana shangazi.
Pole sana. Alafu mimi sio ni kama mwenga wangu, sababu nilikuja kwenu nikamwambia tuishi wote pamoja hapa. Si ulinijibu kwamba namuuguza mama yako? Inakuwaje kuja hapa kwenzoni nikusaidie mama yako?
Lakini shangazi,
Subiri kwanza nisikilize. Kuna haya mawili. Kama unataka hivyo basi naomba unirejeshe mahali yako au ukamuuguze mama yako. Samahani, hataki na mama yako.
Lakini shangazi, unahitaji kusaidiwa. Kuna roho ya shangazi.
Unasemaje? Tumsaidie huyu?
Nimeenda kwao huko namwambia njoo tuishi pamoja, anasema namuuguza mama yake. Aendelee kumuuguza mama yake. Unamtetea tu hapo sababu.
Unalia nini? Usilie. Mama, mimi najua unaumwa sana mama yangu. Na hapa kijijini hakuna hospitali yoyote mama. Unatakiwa uende ukatibiwe mjini. Mimi sina hela mama, sina hela mama. Na maisha yetu ni sawa sana kitendawili. Sijui nitafanyaje mama yangu. Mimi muda wangu umekwisha kuhurumia tu wewe, kukuacha kwenye umri mdogo. Nyamaza, usilie mwanangu, nyamaza mama, nasikia.
Mama, mama, pole. Mama, nimeenda kutafuta dawa ambazo unatumia, lakini nimeambiwa dawa zile zina madhara kwenye mwili wako mamangu, jinsi unavyoendelea kuzinywa. Kwa hiyo hatuna jinsi mamangu, itabidi tu uende mjini kutibiwa.
Pole mama yangu.
Asante mwanangu.
Najua Mungu atakusaidia tu mama.
Shukuru mtoto wangu.
Mama, kesho natakiwa uende mjini kutibiwa mama hospitali.
Hospitali?
Ndiyo mama.
Hospitali.
Samahani sana kwa kukuficha mama. Nimeuza nyumba.
Mwanangu Safia, kwa nini umefanya vitu kama hivi? Wakati mimi muda si mrefu naondoka. Moyo wangu mtoto, umwachaje mtoto katika mazingira magumu?
Mama, usikate tamaa mama yangu, utapona tu na nitakupeleka kwenye bustani nzuri yenye maua na kuanza kukusimulia hadithi nzuri alizokuwa anakusimulia baba. Si unakumbuka mama? Baba si alikuwa anakusubiria chini ya miembe umletee zile mboga mboga zake. Mama, mama, mama.